Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Aisha Rajab.
Huyo naye ni mzuri, sio?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi ni Sister Shakila, mimi ni Sister Zakia mkubwa.
Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina ni Farida Hussein, Sister yake Zakia. Zakia iwe ya heri.
Amin, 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 amin.
Assalamu alaikum. Kwa majina ni Farisha Tabute, dadake Zakia.
Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi naitwa Shamim Hussein, sister yake.
Iwe ya heri inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina ni Shakila Hussein, dadake Zakia. Kila la heri dada.
Inshallah. Inshallah, inshallah. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina ni Demima Said Cousin. Iwe ya heri.
Inshallah, inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Jina naitwa Jamila Rajab, kazini yake Zakia na Rashid ni anko yangu.
Ha? Ha? Wapi? Shukran sana. Hapo kuna zaidi ya moja.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Shakila Idris, Zakia ni shemeji yangu.
Iwe ya heri.
Dua ya heri.
Inshallah, inshallah.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina ni Jamila Uthman, kazini yake Zakia.
Iwe ya heri inshallah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kazi kwa majina naitwa Saida Abdalla, huyu ni kazini yangu na kuombea siku njema.
Kila la heri inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina ni Jamila Mohamed. Zakia ni dadangu mkubwa, dadangu mdogo. Zudin and Zakia, congratulations.
Iwe ya heri inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kwa majina naitwa Fauzia Mohamed, dada mkubwa, dada wa pili mkubwa kwa boma hii la wajukuu wa Mohamed. Zakia na Zudin, nawatakieni kila la heri na Mungu aweze kulinda ndoa yenu inshallah, na awape kila la heri inshallah. Na kwa wageni wetu waliotoka Busia, karibuni tena wakati mwingine. Kwa yote yaliyotokea, kawaida hivyo ndio venye kuko. Hata mkisema already kuna wengi nimeshawaona hapa na watatoka na vitu. Kwa hivyo ukisema kinyongo kwako, heri kwao. Alhamdulillah. Na karibuni tena, twawakaribisha tena, na baada ya hii Busia twafika, Busia twaja, dada yetu twamsindikiza kwa heshima, lazima tukufikishe Busia. Twawatakieni kila la heri. Asanteni.
Kwenye safari ya Busia, safari ya Busia tayari.
Twaja.
Shang'oa nanga imeanza moja kwa moja. Nachukua fursa hii kuwakaribisha babu zake na nyanya zake Zakia. Babu zake na nyanya zake Zakia. Nyanya bado yuko hapa, yuko hai, kwa hivyo itakuwa ni vizuri tumpe muda awasalamie. Bwana harusi, nataka nikujuze kuwa hapa tumekupa wife na wifi. Wife na wifi. Ni network ya nyumba hiyo, ishikilie vizuri, itasimama vizuri. Shukran sana.
Ndakoro liswali ndalabola khuluwanga. Mwakhera mwesi, ese nise nyakukhulingini Zakia inangwa Rukia.
Wewe mnataka nini? Tokeni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni babu wa huyu msichana, kwa majina naitwa Kasim Hukumu, na nawatakia heri kwa ndoa yao. Kitu ya kwanza ni kuvumiliana. Kijana aenda avumilie yale ya msichana, na mchana wangu mchukuu wangu aitike awe mtu wa na amani kwa bwana yake. Kwa hivyo Ikiwa neno lolote linatokeana linatoka kwa kati ya hao wawili, wao wenyewe wao watu wa kutengeneza. Hakuna mwenye atatoka nje akuja atengenezie nyumba yao. Ikiwa anasikia msichana akope bwana yake, naye kusamehana huko, hakuna kitu, hakuna nyumba ambaye haina mzozo kidogo kidogo. Kijana awe mtu wa kuvumilia. Ni kijana akiwa anapata hayo, akae ni mke yake, amwelezee hii na ili sipendi, mke asikie. Ikiwa ya pili tena, nilikuwa nafikiri umesikia huyu bwana atakuwa anamuuliza. Sasa ya tatu tena afumulie. Ya nne, sisi tuko kama wazazi, mimi ni babu yake, mimi ndio nimezaa watu hao wenye walikuwa hapo wa kwanza kwanza. Aleta hapa ripoti, tutakaa na yeye atuambie makosa yenye yanatokea inatokea namna gani. Kwa hiyo majache na nawatakia nini ndoa njema. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana.
Assalamu alaikum.
Asante sana.
Kwa majina anaitwa Mwatumu Karakacha, ndio nesie nyakukhulunyene Saki owibula papa wa Saki ni Saki obende imani esangalile bulayi khandi nsangalile po esangalile ne kukhu wanje olapara mulano nembukule Saki khandi alalinga oundi tawe. Eyo ninambia itochi ilakhanga sa munzu niwikhale shinokhapara ikho mafura ke itaa ta, unasikia?
Shukran sana, jina tu.
Asalamu alaikum. Kwa majina ni Eklai Makoha, mimi ni nyanya yake Zaki. Zaki, nakuombea heri na maisha mema. Asante.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Zaituna Ramadhani. Zakia mimi ni shangazi yake, tena Zakia ni kama dada yangu. Na Zakia alikuwa na heshima, uendelee tu hivyo na heshima. Na unaniangalia mimi, mimi ni mweusi. Sisi tunaitwa Nambia Itochi, taa ya kumulika kwa nyumba yako. Sina mengi, asanteni.
Mulembe mwesi, abacheni befu mulembe. Esie khupila mwitsukhulu wanje murio muno, shindu sha mukholele mukholele bulayi, mutsie mwechane mima, weche musatsa wo, musatsa akhweche, mulamenya munzu nomulembe. Makhuwa kokhuba wasiwasi ilwanyi khurekeresia mumatala noyiya mumiliango tawe. Obe omukhana wokhwisilimisya oli wakhasiyanje. Esie ndi nyakukhulu nyene khurula ebukhotsa nyene samwana. Khupila orio muno sangalile.
Orio mno, orio mno tu jina tu
Mumera ni Tifina Okoyani.
Orio mbora mwisa mulelira.
Ukhulanga oulanga omundu ulangwangwa mbu akaunda, omanye nokukaunda nga lendolanga akaunda newesi khandi olangwa mbu akaunda ulilanga ndalanyolakho nambia mbu ukhole shina nabola likhuwa omukholele lyasunga nomukhola.
Asante, asante.
Wesi okhulolanga mukaunda omanye ayiya mukaunda.
Orio mno, orio mno sana abo ni ba
Yasmina Mukoya omulayi ndabali.
Okay, Yasmini Omukoya Murai aka Accountant.
Vijana nende Olunga.
Orio mno sana, orio mno accountant. I want to move to the next side. Niende kwa side ya bibi harusi. Ikiwa kuna mwakilishi wa baba, tuweza sema tu utambulisho, neno moja tu, kwa sababu walikuwa wamezungumza. Bibi harusi. Bwana harusi tumemaliza. Hii ilikuwa ni familia yake bwana harusi, ya bibi harusi. Sio sisi tunaoa, ni sisi tumeolewa. Sawa basi, twende katika upande wa bwana harusi, mwakilishi wa baba, karibu. Akitoka huyu atakuja mwakilishi wa mama.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Sisi hatuna mambo mengi, tulikuja mke, tumepata mke, na tunawashukuru sana familia ya hapa. Introduction ilikuwa imefanyika, hawa mashekhe mmewajua na wale majua. Kwa niaba ya Mzee Muhammad, by the way, Muhammad ndio mwalimu wangu wa dini wa kwanza, na mimi sina wasiwasi kama yule mwingine kwa sababu alinifunza vizuri. Tunataka tuwashukuru sana kwa sherehe ya leo. Jambo moja tu, sisi ni Waislamu. Sherehe nzuri, ibada nzuri inaweza kuharibiwa na mambo ambayo hayafai. Ima sisi ni Waislamu ama sisi Waislamu. Kwa hivyo in future tuzingatianeni mambo ya Kiislamu katika sherehe kama hizi. Tumehubiriwa hapa kama mwanzo, na moja katika kitu muhimu tumeambiwa, mtu akioa amekamilisha nusu ya dini yake. Tusiingize itikadi na tamaduni ambazo hazifai katika Uislamu ambayo ingeleta vurugu. Bwana mwenye hapa, tumewasamehe zile ngumi mmetupiga, tumewasamehe kwa sababu tumechukua mke wenu. Hatuenda kwa mambo mengi, tutakuwashukuru. Hatuzungumzi tena, tumemaliza mazungumzo. Twatoa tu salamu zetu kutoka Busia. Sisi sasa ni wenu, hamna otherwise. Tuko hapa kuishi, ni kama ile broad based government, si ndio? Tumeingia na hatutoki na tutakuja tena. Shukran sana bwana mpanga ratiba.
Asante sana, umezungumza maneno ya kilo. Ningalikuwa na uwezo ningekupa soda ya Coca-Cola, lakini kwa sababu sijabeba utakunywa njiani. Asante sana kutoka upande wa bwana harusi, nadhani hakuna la ziada, ama namna gani? Mwakilishi wa ndugu zake yuko, wamemaliza sio? Makofi tena, asante. Sasa nataka niende moja kwa moja mpaka kwa wageni waalikwa, na hapa mnajua tuna MCA, Member of County Assembly, ambaye ni mgeni wetu hapa siku ya leo, Mheshimiwa Frederick Washika Watitwa. Zima kelele, washa maendeleo. Tafadhali mheshimiwa, jongea mbele, wasalimia wananchi. Wapi makofi ya mheshimiwa? Asante sana mheshimiwa.
Asalamu alaikum. Basi wale wageni ambao wametoka Busia, mimi naitwa Mheshimiwa Frederick Washika Watitwa aka Zima Kelele Washa Maendeleo, mwakilishi wa wadi hii. Hapa panaitwa Mayoni Ward, na mimi ndio kiongozi wa wangwana. So leo tumekuja sherehe, hata nashangaa watu wetu wa Busia mko na haraka, lakini sawa tu, sisi tutacheza tukibaki hapa. So mimi vile vile pia nasema tu congratulations kwa Zakia na mwenzake. Hali ni mzuri, si mbaya. Mwenyezi Mungu ametusaidia, hakuna mvua, amenyunyiza tu manyunyu asubuhi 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 ya baraka. Basi nyinyi muende na Busia na baraka za Mwenyezi Mungu, sisi tutaombea ndoa njema. Na dada yetu, nitakwambia tu advice moja, kwa sababu unaweza kuanza maisha mpya. Hiyo maisha wengine tulianza kitambo, lakini yetu bado ni kamwistay vile wamesema hapa. Lakini sasa huwa wanasema avoid simu ya mkeo, ya mumeo, na mumeo pia avoid simu yako, maisha ifanye nini? Iendelee mbele. Na mumeo akirudi, karibisha yeye mzuri, vile wamesema mke ni wifi na wife, si ni sawa sawa? Ukifanya mumeo akuwe wifi na akuwe wife, basi mambo yenu itakuwa sawa. Mimi pia nimetumwa hapa na mke wangu anaitwa Jamila Mohamed, amenituma hapa pia na zawadi yake nitapeana, na mimi vile vile pia nimewabebea zawadi kama baba wa wodi hii, na singeacha kukuja hapa kwa sababu ni familia ambayo najua ni familia ambayo imenishika mkono, kwamba hata huyu Ustadhi Ali kuna siku moja nilienda mosque akaniita Yusuf. Sasa mimi nikitembea nikiwa hapa mnaweza niita.